Pamoja na uzuri wake wote, nchi yangu Sierra Leone ina tatizo kubwa. Matukio ya unyanyasaji wa kijinsia yanazidi kuongezeka.
Kulingana na takwimu za polisi, matukio yaliyoripotiwa yameongezeka takriban mara mbili mwaka jana hadi zaidi ya 8,500.
Mambo yalikuwa mabaya sana kiasi kwamba mwaka 2019 serikali ililazimika kuchukua hatua.
Kwa hivyo natangaza ubakaji na unyanyasaji wa kingono kama dharura ya kitaifa.
Programu kadhaa za serikali zilianzishwa, lakini baada ya miaka 5 ubakaji bado umeenea kama zamani.
Niliomba kujamiiana, lakini alikataa.
Ikiwa ulimlazimisha kujamiana, hiyo inamaanisha kuwa ulimbaka.
Ndiyo.
Hata watoto wadogo huwindwa.
Aliniacha ili aweze kumchezea mtoto wangu. Hata daktari aliyemtibu mtoto alilia.
Lakini je, kipindi cha giza katika historia yetu kiliwajibika kwa kile kinachoendelea leo?
Tuliwateka kwa nguvu wanawake wazuri na kamanda aliwatumia kama walivyotaka.
Nataka kujua kama serikali yangu imetimiza ahadi zao na nini sisi kama watu wa Sierra Leone tunaweza kufanya ili kumaliza mgogoro huu wa kitaifa. Jina langu ni Tyson Conteh. Mimi ni mwandishi wa habari, mtengenezaji filamu na ninajivunia kuwa baba. Lakini katika miaka ya hivi majuzi, imani yangu katika nchi hii imejaribiwa sana. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa karibu nusu ya wanawake wa Sierra Leone watakabiliwa na unyanyasaji wa kimwili au kingono. Na kati ya hawa karibu robo watakuwa watoto. Nina hawa binti wawili, Aisha na Dante. Nataka wasichana hawa wakue, wawe wanawake thabiti, wawe na mchango chanya. Siwezi hata kufikiria nini kitatokea kwangu nikibaini binti zangu wamedhulumiwa, wamenyanyaswa kijinsia. Kwa karne nyingi, wanawake katika nchi yangu wamekabiliwa na ukosefu wa usawa wa kijinsia na viwango visivyokubalika vya unyanyasaji. Na hii ni pamoja na mji wa kwetu wa Makeni, ambapo uchunguzi wangu unaanzia. Wakati wanawake wanakabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia, mara nyingi wanaume ndio wanaofanya ukatili huu. Nitazungumza na wanaume katika jiji langu ili kupata maoni yao kuhusu wanawake na haki zao. Habari zenyu?
Njema.
Nimekuja kukutana na marafiki wa zamani kwenye mgahawa karibu na nyumba yangu. Ni mahali ambapo wanaume wanapenda kukusanyika, kupumzika na kutoa mawazo yao. Hebu tuzungumze juu ya unyanyasaji wa kijinsia ambao unafanyika. Wanaume hubaka wanawake na kuwaharibu watoto. Una maoni gani kuhusu hayo?
Inatokea.
Tunapoona mimba za utotoni zimekithiri na wasichana wadogo wamebeba watoto, pia unaweza kuona inatokea.
Wameshaharibiwa. Kwa hiyo unasema kwamba ukatili wa kijinsia unaongezeka? Ndio. Wengi wanakubaliana kuwa bado ni tatizo kubwa, lakini nataka kujua ni kwa nini. Unafikiri ni nini chanzo na sababu ya kupatikana matukio mengi ya ubakaji?
Kuna majaribu mengi kwa sababu ya wasichana, mavazi yao. Hii huongeza majaribu kwa wanaume kuchezea watoto. Wanavaa jinsi wanavyotaka.
Inashangaza. Unasema kwamba wanawake wenyewe husababisha wanaume kuwabaka?
Ndiyo, wengi wao. Ningesema asilimia 40 ya wanawake hushawishi wanaume. Kwa hiyo wanaume hawawezi kudhibiti hisia zao. Wakati msichana anatembelea nyumbani, mwanamume atakuwa akimchunguza msichana huyo.
Hata kama wanaume wanajua kuwa una umri mdogo?
Wanajilazimisha wenyewe, wanataka kujionyesha kama watu wazima.
Nilishangaa kusikia wakisema wanawake hao walijiletea ubakaji kwa sababu waliwajaribu wanaume kutokana na jinsi walivyovaa. Ni kwa jinsi gani mtu yeyote anaweza kuvaa kwa njia ambayo inapaswa kuhalalisha mtu mwingine kumbaka? Inavunja moyo. Kwa kuzungumza na marafiki zangu kulinifanya nitambue jinsi maoni haya yanavyoenea katika jamii yetu. Serikali yetu iliahidi watu kuwa watachukua hatua kushughulikia maovu haya ya unyanyasaji wa kijinsia. Je, wametekeleza hilo? Si kutokana na kile ninachoweza kuona.
Tukio la hivi karibuni kwenye mlango wangu lilituma mshtuko katika jamii yetu.
Nilifanya kazi kwa mwanamke huyu na alinipa kazi Jumamosi hiyo asubuhi kwenda sokoni.
Mama huyu tunayemuita Anita alikuwa amemfahamu mwanamke huyo kwa miaka mingi. Alimwamini yeye na kijana wake wa miaka 22 kumwangalia mtoto wake.
Alichukua mtoto wangu. Alisema anamnunulia peremende na biskuti. Ilikuwa ni uongo. Nilimpa mtoto wangu. Nikasubiri kwa muda mrefu.
Akiwa na wasiwasi, Anita alienda kumtafuta mtoto wake. Na alipompata, anasema damu zilikuwa zikimtoka kwenye nepi yake.
Alikuwa anamvisha mtoto chupi iliyochanika. Kisha nikauliza, nini kimetokea? Alisema mtoto ana damu na kinyesi.
Hatimaye Anita alimpeleka mtoto wake hospitali.
Wauguzi wakaanza kumkagua mtoto, wakasema, "E Mungu wangu, huyu mtu amemfanya nini mtoto huyu? Hata kwa mtu mzima ingetuumiza ikitokea kwetu." Walimpeleka mtoto wangu kwenye chumba cha upasuaji ili kumshona.
Baada ya upasuaji huo, Anita alifahamu jinsi mtuhumiwa alivyosababisha majeraha hayo.
Alifanya naye ngono. Daktari aliyekuwa akimtibu mtoto wangu alilia.
Kwa hiyo mtu huyu kiukweli alimbaka mtoto wako?
Ndiyo.
Anita alienda kwa polisi, lakini mwanamume huyo alitoroka mjini na inaonekana hakuna kilichofanyika, jambo ambalo lilimkasirisha.
Polisi wana uwezo wa kufungua mashtaka kwa niaba ya mtoto wangu, lakini sioni juhudi zozote.
Ninataka kumsaidia Anita kupata haki, kwa hiyo narudi naye kwa kituo cha polisi. Tunakutana na msimamizi msaidizi Abubakar Kanu ambaye anaongoza kitengo cha usaidizi wa familia au FSU, jopo la polisi maalumu inayoshughulikia unyanyasaji wa kingono na kijinsia.
Mimi ndiye mama ya mtoto huyu. Niko hapa kukuuliza kwa sababu alichezewa. Nataka kujua kwa nini polisi bado hawajamkamata kijana huyo.
Kwa kuwa alikimbia, hatuwezi kumpata.
Inaonekana kwangu kwamba polisi wanapuuza wasiwasi wa Anita, kwa hivyo nikaingilia. Anadhani kuwa polisi hawajaweka juhudi zote kumkamata mvulana huyo kwa sababu hajapata taarifa yoyote kuhusu kesi hiyo.
Polisi walienda mahali tukio lilipotokea kumkamata kijana huyo, sivyo? Lakini hawakumwona pale. Kesi bado ipo, hatujakusahau. Nitakupa namba yangu. Wakati wowote ukipata habari, nijulishe.
Kwa Anita, inaonekana haki bado haipatikani.
Kuwa na subira, sawa? Yote yatakuwa sawa, yatakuwa sawa. Haijalishi itachukua muda gani, mtu huyo atakabiliwa na adhabu.
Inasikitisha.
Sio kosa la mtoto kwa kilichompata.
Nafikiri Bwana Kanu, ukiangalia tu jinsi mwanamke huyu analia kwa sasa, ina zaidi ya maneno 1000 katika suala la kukuambia jinsi anavyohisi.
Ni wazi, siku moja tutamkamata.
Anita aliondoka, lakini msimamizi msaidizi Kanu alinialika nibaki na kuona changamoto ambazo yeye na jopo lake wanakabili.
Kuna kesi inayosubiriwa ya kuharibiwa kingono kwa mtoto ambayo tunataka kwenda kuwakamata watuhumiwa sasa hivi.
Je, unapata ripoti hizi mara ngapi?
Ndani ya wiki moja kuna kesi 4 ambazo tunapokea za unyanyasaji wa kijinsia wa watoto.
Hii ni kesi mpya kwa timu na wote wako tayari kumkamata mtuhumiwa. Lakini kuna tatizo. Huna usafiri?
Tunao, lakini ni chache. Kwa sasa tuna pikipiki tu, na kwa ufanisi huwezi kutumia pikipiki. Kuna wakati mtuhumiwa anapatikana, lakini kwa sababu ya uhaba wa magari huwezi kumfikia mtuhumiwa ili kumkamata. Kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi ni changamoto.
Inanishitua jinsi kitengo hiki kina rasilimali hafifu, hasa kwa vile serikali imeweka suala la ukatili wa kijinsia kuwa kipaumbele. Unaratibu eneo lote.
Tarafa 7 chini ya usimamizi wangu.
Kwa maeneo haya yote ulioratibu, hakuna gari moja kwa harakati zako?
Hakuna.
Kwa sababu mara nyingi hawana gari lolote, polisi wanalazimika kuwaongoza ili kusaidia kuwachukua watuhumiwa.
Tunaenda kumkamata mshukiwa huyu ambaye amefanya ngono kwa mtoto chini ya miaka 14. Mimi ni mkuu wa upelelezi msaidizi wa polisi. Tuko hapa kukukamata kwa kosa la kufanya ngono na mtoto. Huna wajibu wa kusema chochote. Mkongojo unaotumia kutembea uko wapi? Iko wapi? Angalia hapo.
Ni nini kitakachofuata?
Anakwenda kutoa tamko. Madai ni kwamba mshukiwa alitumia kidole chake kumwingiza mtoto. Ni adhabu sawa na kama unatumia uume wako.
Tangu mwaka 2019 wakati hali ya dharura ya kitaifa ilipotangazwa, unafikiri mengi yamefanywa au bado kuna mengi zaidi ya kufanywa?
Ukweli ni kwamba tuna sheria na sera nzuri za kutosha, lakini muundo na wafanyakazi ni changamoto kwetu kushughulikia kwa ukamilifu masuala ya unyanyasaji wa kingono na kijinsia nchini Sierra Leone.
Lakini ili kuharakisha haki, serikali iliunda mahakama maalum kushughulikia uhalifu wa kingono pekee.
Huko Freetown wana mahakama maalum ya uhalifu wa ngono ambayo yakiigwa katika mikoa yote kutakuwa na hukumu nyingi.
Mahakama hizi ziko katika mji mkuu wa wilaya moja pekee, ambayo ina maana kuwa katika mikoa mingine yote kesi za unyanyasaji wa kijinsia bado zinahitaji kushughulikiwa na mahakama kuu.
Na mahakama kuu huangalia kesi zingine mbali na kesi za ngono. Kwa hiyo kesi hucheleweshwa kabla ya hukumu kutolewa.
Ninataka kujua ni kwa nini hukumu ya wahalifu wa ngono zinaendeshwa polepole sana. Kwa hiyo nakutana na mwanasheria wa jimbo Joseph CC. Yupo kati ya polisi na mahakama na anakiri kwamba mambo yanachukua muda mrefu sana.
Inawezekana kwa ucheleweshaji kuwaathiri walionusurika katika kutafuta haki. Kwa hiyo ucheleweshaji kama huo unapaswa kushughulikiwa.
Nchini Sierra Leone, polisi huwasilisha kesi za unyanyasaji wa kijinsia kwa mwanasheria wa jimbo kama Joseph CC, ambaye huwatuma kwa mwanasheria mkuu wa serikali huko Freetown ili kuhukumiwa au kufunguliwa mashtaka rasmi. Mtu mmoja umbali wa kilomita 180. Baada ya kushtakiwa, kesi hiyo inarejeshwa kwa mahakama kwa ajili ya kushughulikiwa, ambapo inaweza kuchukua hadi miezi 6. Hakika kitu kingeweza kufanywa ili kuharakisha mambo. Kwa hivyo inawezekanaje kuwa mwanasheria wa serikali kutia saini hati kwa kila mashtaka?
Kwa sasa haiwezekani kuwa na afisa wa sheria mwingine yoyote au baraza lingine lolote kutia saini hati ya mashtaka kwa makosa yanayohusiana na ngono. Marekebisho ya mwaka 2019 yanabainisha kuwa ni mwanasheria mkuu pekee ndiye anayeweza kusaini hati ya mashtaka. Kwa hiyo hilo limekuwa likileta changamoto linapokuja suala la kupeleka mashtaka mahakamani. Na ikiwa sasa tutapata fursa ya kufanya mabadiliko ya sheria hii, nadhani itakuwa bora zaidi katika mapambano dhidi ya makosa ya ngono.
Na haki ikicheleweshwa mara nyingi ni kunyimwa haki. Mnamo mwaka wa 2022, shirika la kitaifa la unyanyasaji wa kijinsia lilishuhudia zaidi ya waathirika 2700 wa unyanyasaji wa kijinsia. Kati ya hizi ni kesi 39 tu zilizofunguliwa mashtaka. Hiyo ni sawa na asilimia 1.5. Lakini sababu za janga hili zinaweza kuwa na mizizi katika siku za nyuma za nchi yetu. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sierra Leone vilianza mwaka 1991 hadi 2002. Vilikuwa miongoni mwa vita vya umwagaji damu zaidi barani Afrika na vimewacha kovu lisilofutika kwa wakazi. Unyanyasaji wa kijinsia ulianza kuwa jambo la kawaida sana mikononi mwa waasi Revolutionary United Front au RUF.
Waasi walitumia barabara kuu ya Kabala na wakaja kupitia msituni.
Mohamed Koroma alikuwa na umri wa miaka 11 tu wakati waasi walipoingia Makeni.
Nilimpoteza kaka yangu, nilimpoteza baba yangu, nilipoteza watu wengi katika familia yangu na nilitekwa kando ya barabara kuu.
Waasi hao walitaka Mohamed ajiunge nao kama mwanajeshi mtoto.
Unaona hapa kwenye kifua changu waasi walinichoma kwa moto. Walisema nijiunge nao au wataniua.
Aliandikishwa jeshini kwa lazima na kupelekwa kutafuta chakula, lakini si chakula tu.
Ikiwa hungerudi na mwanamke wangekuua. Kwa hiyo tuliwaleta wanawake kwa kutumia nguvu. Kamanda angechagua, namtaka huyu na huyu. Kamanda aliwatumia alivyotaka. Katika umri wetu hatukujua kuhusu ngono, hatukujua walikuwa wanawatumia vipi wanawake hawa.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya wanawake 60,000 walifanyiwa ukatili wa kingono unaohusiana na vita wakati wa mzozo. Je, unafikiria hii inaathiri kile kinachotokea sasa?
Bila shaka, kwa sababu ya vita na ubakaji wa wanawake, watu wengi sasa wanafikiria hili ni jambo la kawaida.
Ninaenda safari ya masaa 4 kutoka Makeni hadi mji mkuu Freetown. Kama sehemu ya hali ya dharura ya mwaka 2019, Sierra Leone ilileta adhabu kali zaidi kwa ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia. Na wahalifu wanapofunguliwa mashtaka wanaweza kuishia hapa. Gereza la barabara ya Pademba ndiyo gereza kubwa zaidi nchini na kurekodi filamu ndani haikuwa rahisi. Hamjambo? Gereza hilo lilijengwa kwa kuhifadhi wafungwa 220 katika enzi za kabla ya uhuru. Lakini sasa ina wafungwa 2,000 ambapo takriban 10% ni wahalifu wa ngono. John, si jina lake halisi, ni mmoja wao.
Baada ya kurudi kutoka kazini, nilimwomba ngono, lakini alikataa. Na kisha tukapigana.
Kama ulimlazimisha kufanya mapenzi, ina maana ulimbaka.
Ndiyo.
Hukuweza kujidhibiti.
Hapana.
Pamoja na kukiri, huja majuto.
Ndiyo, najuta kumfanyia vile, ilikuwa vibaya sana.
Hebu fikiria kwamba mtu amfanyia hivyo binti yako, ungefanya nini?
Nitampeleka kwa polisi ili aadhibiwe.
Sheria ya 2019 iliweka kwamba kwa sasa miaka 15 ndio itakuwa adhabu ya chini zaidi kwa ubakaji. John anakubali uhalifu wake wazi, lakini sivyo ilivyo kwa wahalifu wengine wa ngono waliohukumiwa ambao ninazungumza nao. Mashtaka dhidi yako yalikuwa yapi?
Kufanya mapenzi na mtoto mwenye umri chini ya miaka 17 hadi 18.
Ulinihoji kwa ajili ya kufanya ngono kwa watoto ninaowatunza.
Sikufanya chochote na alinipa kifungo cha miaka 25 jela.
Kwa hiyo una hatia kwa kosa lako.
Sikufanya. Dhamiri yangu, moyo wangu, roho yangu, kila kitu kinachonihusu. Hata Mungu ninayemtumikia anajua kwamba sijawahi kufanya uhalifu wa aina hii kwa watoto hawa.
Ninajua kuwa ni vigumu kupata hukumu. Inasikitisha kusikia wafungwa hawa bado wanadai kuwa hawana hatia. Je, familia ya wasichana wanawake waliowadhulumu watahisi vipi watakapojua kwamba watu waliowadhulumu bado wanakana kosa walilofanya? Na huko katika gereza la wanawake, nilishtuka nilipogundua kuwa waathiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia pia wako gerezani. Ani, sio jina lake halisi, ana miaka 29. Aliolewa na mwanaume na kupata ujauzito, na hapo ndipo anasema vurugu zilianza.
Wakati mwingine alipotaka ngono na nilimwambia kuwa nimechoka na sihisi vizuri, alinilazimisha kwa sababu alisema kuwa hakunioa kwa lolote zaidi ya kufanya mapenzi.
Kwa hiyo alijilazimisha kwako? Je, alikubaka?
Ndiyo.
Ani anadai mambo yalibadilika usiku aliposhika kisu kujaribu kumzuia mumewe asimshambulie.
Nilichukua kisu na nikakimbia nje, na nilipokimbia barabarani alinifuata akiwa na kisu, na kisha akaanguka juu yangu, nikamchoma kisu. Alijaribu kuchukua kisu hicho ili kunichoma. Mdogo wangu alipokuja aliniashiria kuwa mume wangu amekufa.
Takriban 94% ya wanawake waliojela kwa unyanyasaji dhidi ya wapenzi wao wanadai ilikuwa ni kujilinda au walikabiliwa na unyanyasaji wa kimwili na kingono kabla ya tukio hilo. Hii ilikuwa sehemu ya utetezi wa Ani, lakini bado alipatwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani. Je, unadhani wewe kufungwa jela ilikuwa haki au dhuluma?
Ninajuta kwamba alipoteza maisha, lakini nikifikiria jambo hilo, kama singejitetea ningekuwa nimekufa. Mimi ni mwathirika wa unyanyasaji wa kijinsia.
Na ndiyo sababu niko gerezani.
Ingawa Ani anakiri kuwa alimuua mumewe kwa kujilinda, masaibu yake ni ya kusikitisha.
These are young women.
Hawa ni vijana wa kike ambao watatumikia kwa muda mrefu hapa na maisha yao ya baadaye yametupiliwa mbali.
They are going to serve a long time here, and their future is thrown away.
Lakini katika giza hili lote bado kuna miale ya mwanga wa matumaini. Na niko njiani kutembelea mojawapo ya mashirika yanayoongoza nchini yanayojitolea kusaidia wanawake walio katika mazingira magumu. Commit and Act ni shirika la msaada linalotoa hifadhi na usaidizi kwa waathirika wa ubakaji. Ninakutana na Bakiatu Bangura, mratibu wao, katika kituo cha polisi cha Makeni anaposhughulikia kesi mpya.
Habari za mchana.
Yeye ni dada wa Commit and Act. Unafanya nini?
Kwa hiyo kesi hii ni madai ya kufanya ngono na mtoto.
Huyo msichana mwingine amesema kwamba amenyanyaswa kingono pia.
Nimechukua maelezo yako yote na kuwapigia simu Commit and Act. Watakupeleka kwa nyumba yao ya usalama.
Katika nyumba salama, baada ya msichana kuwekwa sawa, niliruhusiwa kuzungumza naye. Unachora?
Ndiyo.
Je, umefurahi kuwa hapa?
Ndiyo.
Walikufanyia nini hadi ukaletwa hapa?
Mwanaume mmoja alinipenyeza kingono. Bibi yangu alinituma kuchota maji, aliniita, akanishika mkono, akaniingiza ndani. Ni mtu mzima,
Mtu mzima? Una miaka mingapi?
Miaka 11.
Baadaye Bakiatu alinitambulisha kwa baadhi ya waathiriwa wengine wa unyanyasaji wa kijinsia wanaoishi hapa. Unajisikiaje ukiwa hapa?
Kuona nyuso kunanitia moyo. Amani niliyoipata hapa sijawahi kuwa nayo maishani mwangu.
Ninashangaa jinsi wasichana hawa wanavyoonekana kujiamini ukizingatia yale ambayo wamepitia. Yote ni ushuhuda wa usaidizi uliowekwa na Bakiatu na timu yake.
Baadhi ya kesi husababishwa na jamaa zao ambao huwanyanyasa sana. Kama wafanyakazi tunajisikia vibaya. Wengi wao baada ya kukaa nasi wanaweza kusahau kuhusu hali zao na kuendelea na maisha yao.
Katika nyumba salama ya misaada, wasichana wanapewa vikao vya ushauri na saha mara kwa mara na kushiriki katika shughuli za kikundi.
Je, unaelewa nini kwa neno hili unyanyasaji wa kijinsia?
Mvulana anapojaribu kufanya mapenzi na msichana bila ridhaa yake.
Sisi kama wanawake tunaweza kufanya nini? Unahitaji kuambia wazazi wako ili wachukue hatua.
Shocks me to see how young they are, and it is charities like Commit and Act who face this horror on a daily basis.
Inanishtua kuona jinsi walivyo wachanga na ni mashirika ya misaada kama Commit and Act ambayo yanakabiliwa na hofu hii kila siku.
They are trying their best to heal the pain of these little girls.
Wanajaribu wawezavyo kuponya maumivu ya wasichana hawa wadogo.
It is like sticking a plaster to a huge wound that will never properly heal.
Ni kama kubandika plasta kwenye kidonda kikubwa ambacho hakitapona vizuri. Sababu iliyonifanya nianze uchunguzi huu ni kuona kama kuna kitu kimebadilika tangu mwaka 2019. Hatimaye jukumu ni la serikali. Kwa hiyo nilikutana na Chernor Bah, waziri wa habari na elimu ya uraia wa Sierra Leone. Ni miaka 5 imepita tangu tangazo hilo kutolewa.
It's been 4 years since the pronouncement was made. What is the situation now around sexual and gender-based violence?
Je, hali ikoje sasa kuhusu unyanyasaji wa kingono na kijinsia?
Ni wazi hatuko pale tulipokuwa zamani, lakini unapozungumza na watu pia wanahisi kwamba mambo yana nafuu.
Clearly, we're not at where we were in the past. And when you talk to people as well, they feel that things are much better. Does that mean that we don't have a serious problem of sexual violence in Sierra Leone?
Je, hiyo inamaanisha kwamba hatuna tatizo kubwa la unyanyasaji wa kingono nchini Sierra Leone?
Absolutely not. This is a deep-seated, entrenched generational issue that's going to take a long, long time to solve.
Sivyo. Hili ni suala la kizazi lililokita mizizi ambalo litachukua muda mrefu kusuluhishwa.
But I've spoken to some people, and they think since 2019, when the pronouncement was made, nothing has really changed.
Lakini nimezungumza na watu na wanafikiria tangu mwaka 2019 wakati tamko lilipotolewa, hakuna kilichobadilika.
Nina hakika katika baadhi ya jamii watu wanahisi hivyo, nina hakika kwamba hizi ni jamii ambazo hazihisi hivyo.
I'm sure in some communities people feel that way. I'm sure that communities people don't feel that way. But I think the systemic reforms that we put in place are there.
Lakini nadhani marekebisho ya kimfumo ambayo tumeweka, sheria mpya zipo.
The new laws are there. It's not to say that President Bio solved this problem.
Si kusema kwamba Rais Bio ametatua tatizo hili.
This is a societal issue.
Hili ni suala la kijamii, ni suala la jamii, na hatua hizo nadhani zimesababisha hisia za jumla kwamba hatuko katika siku za kina za giza za mwaka 2019.
It's a community issue. And those steps, I think, have led to the overall feeling that we're not in the deep dark days of 2019.
Lakini vipi kuhusu muda unaochukua ili mtu kupelekwa mbele ya hakimu?
When you have to have the Attorney General sign off cases and it's only in Freetown, it slows the process.
Inapobidi kumtaka mwanasheria mkuu wa serikali kupitisha kesi na iko Freetown pekee, hii inapunguza mchakato.
Kwa upande wa mashtaka ndiyo.
Prosecutions, yes, the AG has to sign on when you get to the question of prosecution.
Mwanasheria mkuu wa serikali lazima asaini unapofika kwenye suala la mashtaka.
Is it a perfect process?
Je, ni mchakato kamili? Sina uhakika.
I'm sure not.
Je, ni mchakato ambao tutaendelea kuboresha?
And it's a process that we'll continue to improve on?
Ndiyo. Na nadhani tutaendelea kuona ni wapi tunahitaji kufanya marekebisho na ni wapi tunahitaji kuboresha mfumo.
Yes, I think we'll continue to see where we need to make tweaks and where we need to improve the system.
Mwezi mmoja baadaye, nasikia kutoka kwa jamii yangu kwamba Anita, mama wa mtoto mchanga aliyebakwa, bado anatafuta haki. Na huku uchunguzi wa polisi hauoneshi dalili ya maendeleo, amejichukulia mamlaka mikononi mwake.
Polisi bado hawajafanya lolote. Tumeweka sura ya kijana huyo kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Nataka watu wanisaidie kumtafuta huyo kijana.
Hakuna aliyetoa taarifa kwa polisi kuwa wamemwona kijana huyo.
Hakuna mtu.
Anachoweza kufanya Anita kwa sasa ni kungoja na kujaribu kukubaliana na kilichompata mtoto wake.
Ninateseka na sina furaha. Rais alitunga sheria kwamba anayebaka watoto akamatwe na kupelekwa jela. Kilichotokea kwa mtoto wangu sitaki kitokee kwa mtoto mwingine yeyote.
Ni zaidi ya miaka 5 imepita, lakini hofu na hasira ambayo wanawake kama Anita wanahisi bado inajidhihirisha kote nchini. Uhalifu huu unafanyika kwa ukawaida wa kutisha na mengi zaidi yanahitajika kufanywa. Bila hii, basi mama zetu, dada zetu na hasa watoto wetu wataendelea kuteseka kwa unyanyasaji wa kijinsia, na sisi sote, ikiwa ni pamoja na mimi, tutaishi kwa hofu kwamba wapendwa wetu ndio watakaofuata.